Kwa majina
Naitwa Bwana Abdalla Awazi Salumu, lakini makao makuu ndani ya klabu ya Simba wamenipa jukumu la kunipa jina ya Shafi Dauda.
Yes. Shafi Dauda. Kwa nini Shafi Dauda?
Mimi ni mchambuzi wa mpira ndani ya klabu ya Simba.
Sasa hebu tuchambulie kuhusiana na mechi ya jana.
Mechi ya jana, kuhusu sehemu kweli Simba, mechi ya jana Simba yani ameonyesha ile miaka 47. Sababu Simba anapocheza mpira anahakikisha kwamba je, kaka yangu alichezaje mwaka 78 na mimi leo naona nataka kuuonyesha ndio ule na ule mpira, sisi tunafika fainali ile ile na kocha wetu yule mzawa, na tumekubali, na baadhi ya viongozi wamesema hivi, ngoja warudi huko wafike hapa, tung'owe hapa, tukiingia kwenye makundi tunamwangalia kwenye makundi ya jela, fika robo finali, tunaomba mkataba wa miaka 5.
Mzawa. Ah?
Hey!
Kwa miaka 5, 5 years.
5 kwa mwanangu una ushokomaa. Hey, hii ndio Simba. Na ukisikia ukweli wa Tanzania, Simba ndio kiboko yote ya Watanzania wote. Simba imebarikiwa hii na minibii ya zamani.
Jana kilikuwaje?
Simba hii ngoja kwanza, imebarikiwa hii klabu, Mwenyezi Mungu na mitume yote, sababu hii timu imeanzishwa watu weupe na Mwenyezi Mungu ameanza kuumba watu weupe akatuumba sisi.
Ayo, chinga chinga.
Nakuelewa?
Unaelewa?
Na kikosi.
Ndio maana kwamba Simba imeiga sisi wa Afrika na wazungu vitu tofauti. Wenzetu weupe wakiamuka asubuhi wanakuwa nywele hii. Ndio hizo sasa na Yanga. Yanga kiamuka asubuhi anasajili, nenda kumfunga Chimba, nenda kumfunga Chimba, basi. Hana kauli nyingine. Simba kisajili kwamba mimi nataka hela nje. Nataka nionekane nje. Ndio Simba alivyo. Ndio maana kuhakikisha kwamba Simba ashaisahau tayari hela tushaichukua kwenye makundi, hakuna kutubebaisha. Hapa njoo Jumapili hapa. Antu nakula 7 hapa.
Jumapili ndani ya Mkapa.
Jumapili ndani ya Mkapa angoki mtu. Mama
Waambie hivi, Shafi Dauda, waambie hivi, kiingilio kisiwe 3,000, 5,000 kwenda juu. Sisi sio maskini.
ndugu yangu, hii Simba hatari.
Hebu nitajie kikosi, nichambulie kikosi kilichocheza jana, mchezo wa jana.
Cha jana, kikosi cha jana wa golikipa Manula, mbili kaenda nani mtoto kutoka ambaye tumemchukua KMC hapo.
Yeah.
Ibrahim Mwenda. Tatu kaenda Shabalala. Nne kaenda Nze Nzima Joshua Nyango. Santavu kaka mwenyewe mtaalamu duniani. Unonga huyo. Sita akaenda mtaalamu wa kusugua watu miguu. Kanuti hiyo. Saba kule akaenda mtoto yule kuchuka nywele yule. Unamjua? Tumemchukua Mbeya City hapo. Kibo huyo. Namba 8 akakaa mtoto mtukutu Nzamili Yasin.
Ndio.
Tisa pale akaenda mtaalamu Phil Moses.
Ndio.
Nambari 10 akaenda mtaalamu wa duniani ambaye yule simuiti nani, simuiti Chama, namuita Masa au kwa jina lingine Ronaldo.
Hatari sana.
Hatari. 11 huko akamaliza mtoto mmoja ambaye tutamuona kwenye kombe la dunia kutoka Okra Majidio.
Naonekana kombe la dunia huko.
Aliamba mama naye yule, Chama kamelete, akanchungulia kamweka vi. Chama kaweka kama rafiki kakaita katilia Fili. Fili kagoza kisinua. Uya! Chama kwa wapi? Ibo kaka.
Kitaalamu tunaizungumzaje la kitaalamu?
Ile kitaalamu hii ndio inaitwa ile inaitwa 110 Kisa Kiingereza hicho.
Inaitwa?
110 Cray. Mama.
Nakuelewa?
Utanielewa. Hii inaitwa 110 Cray. Hakuna kugusa mtu kwa kwenye nyavu.
Nakuelewa?
Unielewe?
Sasa tuzungumzie mechi ijayo kwa mashabiki. Naona mashabiki wenzako wanataka utoe wito kuhusiana na viingilio.
Viingilio sisi sio watu masikini. Sisi ni watu wa kujaza uwanja. Bei yoyote atakayoweka kiongozi sisi tuko tayari. Ameweka 3,000, ameweka 5,000, ameweka 10,000, sisi tutajaa tu. Wewe burudani kama hiyo uende ukaangalia kwenye vibanda wewe umelogwa.
Umelogwa. Burudani kama ile huku uwanjani, chinji hapa unachinji hapa.
Nafurahi.
Aya. Hatari ile.
Nakuelewa sana mzee wangu.
Unielewe? Asante.
Sawa sawa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.